Jina langu mimi la kwanza kabisa ambalo ndo jina langu mimi hapa hivi. Mimi hapa hivi naitwa Pasiani Moses au Pasili jina la mtaa, au kipendo niite Real Kapurwa. Mimi sio Kapurwa, mimi ni Real Kapurwa au niite Mamen Lagos, naendelea kustruggle. Iko wazi.
Tumeona Rais Samia anakuja hapa Manyara. Kama kijana umejisikiaje?
Mimi nimejisikia furaha, nimejisikia amani kwa sababu ni gani? Watu watabonga sana mboyo shazi sijui nini nini. Watu wanasema maneno mengi kuhusu la mama, si ndio? Lakini ni hivi, kama usaki pesa unasubiria nini sasa? Si ndio? Usilalamike ni aje. Mtu anaweza akakuletea pesa hivi mkononi, lazima utafute pesa, ujitume. Usiseme tu maisha magumu sijui nini na nini, alafu ujitume huko mtaa. Umejibweteka tu kama mnaje la mama anasubiria mwazaga ni aje kwa mniga. Inakuwa sio hip hop. Watu watafute pesa. Tunaelewa maisha ni magumu really, si ndio? Cha msingi ni kupambana na watu wapambanie kombe, lakini kuanza kulialia kama mtoto wa mama sijui ni gani, mwanaume utakuwa una fight harakati. So unakaa mtaa una harakati alafu unasubiria hela zikufuate, zitakufuata kweli? Lazima upambane. Alafu kisha pambana, mwisho wa siku ndio uone matunda yako, si ndio? Mimi simlaumu la mama.
Kwa hiyo
Mimi nashukuru la mama kwa kuja ni aje nini. Uhakika mwenge unakuja kuzimua. Kwanza hili ni tukio la kwanza ambalo hatujawahi kulipokea sisi kama wana Manyara, si ndio baba? Iko wazi. Kwa hiyo sisi tunaupokea mwenge kwa furaha na amani na upendo. Mwisho wa siku ni aje maisha yaendelee, watu wapendane, wafanye harakati, sio mambo ya kuanza kupigana wa majungu. Ni iko wazi. Hatupendi kutafuta manjaro alafu mwisho wa siku tunaanza kulialia. Inakuwa haina maana hiyo. Inakuwa haina maana yote.
Manjano ndo nini?
Kazi.
Ah.
Haupigi kazi, haupigi njaro alafu mwisho wa siku unaanza kulialia. Sijui nini, maisha magumu, maisha magumu itakuwa upambane, hela ikufuati, hela inatafutwa. Alafu sasa sisi tunapoteza muda kwenye pesa, hatupotezi muda kwenye pisi baba, si ndio? Iko wazi hiyo. Mimi na mchana tu la mama kwa kwamba hivi ujio wake wenyewe ni shangwe kwetu hapa hivi Manyara, ni aje tumeenjoy kama si madriver tu, tumefight kazi, tumepiga kazi fresh, makibunda tumeshikilia nini baridi, tumeona makibunda sio huku tu, makibunda ni yako shazi brother pako kuvi ndani ya koti.
Naona hapo, naona. Eh?
Ni kwamba hivi yani mwenge ulivyokuja ni kwamba si wenyewe tumepata hamasa fulani ambaye kama unapambana kweli utaona hela, lakini kama upambani mtu aweza akakuletea hela.
Eh. Ah.
Madolari si haya hapa hivi brother, ni aje, si ndio?
Eh, eh, eh.
Watu watafute pesa, watu wawaze pesa, hatuwazi pisi sisi maniga, tunawaza pesa mtaa, si ndio? Na hatupotezi muda kwenye pisi, tunapoteza muda kwenye pesa baba. Mwambie la mama aendelee kutulegezea kijanja, lakini ni gani? Sio wenyewe tunajua life ni ngumu. Hamnaga life laini brother. Kila mtu atakusema kwenye mambo haya, sio kila mtu atakupenda. Tawapenda watu wote, lakini kumbe sitapenda wote. Watakaye nipenda ni wachache, au watakaye nipenda ni shazi. Sijui watakaye nipenda ni wangapi. Kwa sababu la mama siwazi kitu yoyote. La mama yapige zake kazi, atulie na mambo mengine yaendelee. Afaiti tu harakati zake ambazo anakubali yeye kwamba yeye anawaza nini, si ndio? Yeye pia naye ana mawazo yake anayoyawaza, lakini aangalie tu harakati zake, sio kwamba ni aje sisi wa Tanzania ni aje ni kuanza kumlalamikia sijui la mama nini. Uongozi ni mgumu, hamnaga uongozi mrahisi bro. Na kila kitu ni challenge kwenye kichwa, si ndio? Kila mtu ana challenge zake. Mimi na watu fanani, sauti mpaka sura, si ndio maana yake? Au sio? Kwa hiyo kwamba na kila mtu ana akili zake ndani ya kichwa. Sio kwamba eti la mama ni aje nini, kila mtu anamlalamikia vibaya, sijui anafia amefeli, sijui nini na nini, uongo, si ndio? Wewe kama utafuti pesa utakosa pesa, lakini kama unatafuta pesa utapata pesa. Pesa ikufuate, pesa inatafutwa, si ndio maana yake? Mimi nashukuru kwa ujio la mwenge hapa hivi babati, ile tukio la kwanza, na mwisho wa siku watu wa enjoy. La mama katujengea uwanja pale stadium hapo hivyo kwa raha, uwanja umesimama ni aje nini baridi, watu watajifungua akili zao ndani ya kichwa, maana yake unajua ushamba na kukuzidi ndani ya kichwa ni mzigo baba. Cha msingi angalia harakati zako zinaendaje, usiangalie harakati sana za watu, kwa sababu hamna binadamu ambaye amekamilika, si ndio? Kila mtu ana makosa yake na kila mtu ana mapungufu yake. Ni kwamba hivi la mama asikate moyo, aendelee kupambana. Mimi namwombea maisha mema, awe uhakika, si ndio? Imeisha hiyo.